Wanaogopana na wasalimiani, watu wanapitana ni kama hawajuani. Chuki na uhasidi imejaa yetu moyoni. Sisi ni Waislamu na bado tunaulizana, we ni kabila gani? Dogodia, Gare ama we ni Marehani? Nasema yoyote ni kazi ya shetani. Tuungane pamoja, tudumishe amani. Habari ya hii jimbo imefika kote duniani. Bila hofu yoyote tunauana hadharani. Vita ikianza tunapoteza watu zaidi ya 70. Kama nyinyi wenyewe mnapigana mtaani, mnafikiri wanafunzi wakipigana hawatafaulu mtihani? Je, kwa nini Mungu ametuleta duniani? Tunauana na tunatarajia kwenda peponi, huku mayatima wakililia Rabbani, ya Allah ya Rahman, tuletee amani. Tunafanya venye tunataka huku duniani na tumesahau kwamba kuna hesabu siku za usoni.
Ja, maar ich sehe auch
Mungu ametufanya kabila tofauti tofauti kwa sababu gani? Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Rudi na usome kwenye Qur'ani. Tunajua maana ya aya vizuri, lakini hatutii maanani. Unaua mtu leo na kesho uko msikitini. Allah ni Mungu wako na Mtume Muhammad umemwamini. Kanzu nyeupe maridadi na kofia kichwani, sala zote tano laini ya kwanza ukosekani. Zaka unapeana zaidi ya famili 20. Mchana kufunga na usiku kusimama mwezi wa Ramadhani. Umehiji mara kadhaa na unaitwa haji fulani, na tena unarudi kuchochea vita kijijini. Vita ikianza wa kuumia ni fukara. Ushapeleka watoto wako wasomee kule Marekani. Wakati wowote unapanda ndege unapaa juu angani. Sasa kumeumana, unatorokea jijini. Leo pesa si kitu kwako, unalipa hoteli mamilioni. Ulikuwa mtu wa kawaida kabla kuchaguliwa zamani, haukuwa na kitu yoyote, wewe mwenyewe ulikuwa taabani. Baada ya kuchaguliwa umepata heshima, unaitwa mheshimiwa fulani. Haujafika na ujanja yako wala na pesa yako bungeni. Kuna raha yao wamekuchagua. Kuchaguliwa umepata heshima, unaitwa mheshimiwa fulani. Haujafika na ujanja yako wala na pesa yako bungeni. Kuna raha yao wamekuchagua, si unafaa kuwarudishia shukrani? Endelea kudhulumu wanyonge, malipo ni hapa hapa duniani. Na endelea kudhulumu wanyonge, malipo ni hapa hapa duniani. Na ujue kuna siku utasimama mbele ya Mungu Rahmani. Uliahidi raia vitu kadhaa na ujue kwamba ahadi ni deni. Ulipoahidi ulisahau kwamba kuna malaika wawili juu yako mabegani. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Bila kusahau kazi yao ni kuandika unapoongea kitabuni. Uliiba mali ya umma ile kidogo Mungu amekuriziki naye hauna imani. Walio chini yako wanataabika, wewe ukijaza tumbo lako hawaoni. Wewe ukijaza tumbo lako hawaoni. Ukipita mbele ya watu wakubwa kwa wadogo wanakulaani. Mali unayo lakini hauna raha na amani. Jana mgonjwa, leo mgonjwa ilibidi. Mali unayo lakini hauna raha na amani. Jana mgonjwa, leo mgonjwa, ilibidi uende hospitali ya Ujerumani. Ulishtuka ulipopatikana na ugonjwa wa saratani, presha ikakupanda, wewe ndio umejitakia, unashtuka ya nini? Kila nafsi itaonja mauti na hauna hakika utakufa siku gani, labda leo au kesho. Anayejua ni Mungu pekee, haijulikani. Anayetamka kalima yake ya mwisho shahada ni mtu wa peponi. Mahututi, hauna nguvu, hata unajikojolea huko ya kitandani. Ni siku ya hesabu, kila mtu anapanga foleni. Umefufuliwa ukiwa wamejitia mkono shingoni. Uliowadhulumu duniani wako tayari kukushtaki, wako kwenye foleni. Hakimu leo ni Allah, hakuna kutoa hongo ulivyozoea duniani, kwa maana siku ni yauma la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo watoto wako na mali yako haitakufaa hata ukuwe na mali kiasi gani. Amali yako itaweka juu ya mizani, maovu ikizidi unatupwa motoni. Waliyadhu billah. Si unafaa kutubu.